Yes, we are expecting to receive kuroiler the night of tomorrow. So we are on our preparation because we have ordered 200 kuroiler. So we are now on our preparation, as you can see, with my daughters helping me to prepare the cage for the chicks. They will arrive tomorrow. Then we are going to receive the day after tomorrow or night of tomorrow to Wednesday. So we have done the some of the preparation kama hivi ambavyo mnaona. Sasa ndo tunatandika keji yetu, tunaiandaa. Unaweza kuona madirisha ni makubwa na chumba sio kikubwa sana, kwa hiyo kwa madirisha haya na kwa mwanga huu unatosha kabisa, na hewa ni ya kutosha. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, pita na magazeti yako kule, pita kule, go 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 there. Kama unavyoona tunatandika kwa ajili ya kuandaa ili watakapokuja, sisi kazi itakayokuwa imebaki ni kuandaa tu moto na kuweka humu ndani ili kwamba waweze balbu na ile taa iko wapi? Weka hapa ili waweze kukaa humu ndani. Tumebadilisha geto jamani, ile geto la kwanza lilikuwa kubwa sana. Leo tumebadilisha geto kwa sababu I have my mother came to visit me, so the ghetto has been taken. So tumehamisha makazi. Mama amekuja kututembelea, kwa hiyo ametunyang'anya room. Sasa tumehamisha makazi na nadhani hii ndio itakuwa rumu ya kudumu ya kupokelea vifaranga wetu. Sasa kama unavyoona nimeweka round kwa sababu kona ziko karibu sana, na kona unatakiwa uzifiche pale unapopokea vifaranga wako. Kona uzifiche kwa sababu ile ikifika usiku wanataka kulala au mchana, wale wanalala wakati wowote. Wakifika mahali wanataka kulala, wanakimbilia wote kujaa kwenye kona. Wanapokimbilia wote kujaa kwenye ile kona, maana yake wengine watakuwa chini, wengine watakuwa juu. Kwa hiyo asubuhi wewe utakapokwenda kukuta vifo ni kitu cha kawaida sana, na ndio maana tunaweka cage ya round au half round, lakini ile half round yako lazima uhakikishe kona zile umeziua. Hata ukiangalia cages za vifaranga ambao nimekuwa nikiposti, pia utaona utagundua kwamba kona nazifuta. Kwa hiyo lazima ufute kona unapotengeneza cage yako. Na hii hapa ni singboard. Hii hapa ni singboard, nimenunua singboard mbili tu. Nilivyonunua singboard mbili, zile singboard zinakuwa na marefu na mapana yake. Nilivyonunua singboard zile mbili nikaziweka kwa marefu yake, alafu nikazichana katikati. Nikapata vipande vinne. Vile vipande vinne vinatosha sana wewe kutengeneza keji hata kwa vifaranga 400. Vinatosha sana. Kwa hiyo hapa unavyoona hivi nimeunganisha vipande vitatu. Kimoja nimekihifadhi kule mwisho, nadhani unakiona kwa sababu ya upana wa chumba, lakini vifaranga wenyewe bado ni wadogo wadogo, hawajaanza. Watakapoanza kucheza tutafuta mpaka ukuta huu huku, tutafuta na ukuta ule kule, itakuwa duara kubwa. Kwa hiyo haya ni maandalizi unapotaka kupokea vifaranga wako. Lazima uandae room yako vizuri sana. Uhakikishe chumba chako kinakuwa na joto la nusu saa kabla ya kuwaingiza vifaranga. Lakini uhakikishe funika, fanya unafunika, fanya unafunika mgongo huo. Yes, fanya unafunika. Yeah. Nilikuwa nafikiri hilo ungeliweka kwa hapo hivi glad. Cover hapo, yes. Sogeza huku mbele kwangu. Yes, hivyo. Unaona eh? Na kuhusiana na magazeti, wewe ndio utaangalia. Ukishabadilisha yale magazeti wanachafua baada ya muda gani? Ile ya kwanza wanakaa naye mpaka siku 5, 4. Ya pili wanaweza kukaa naye siku 2, lakini ukiona ya tatu unaweka magazeti asubuhi mpaka jioni yameloa, basi hawa hawafai tena kuendelea na magazeti, unayaondoa. Kwa hiyo hayana specific number of days. Ni wewe utaangalia vifaranga wako kwa namna vile walivyo, wanachafua kwa kiasi gani. Kwa hivyo hapa tunatandika magazeti yetu Tayari kwa kazi. Na sio mimi natandika, ni warembo wangu ndo wanatandika, kwa sababu they have to learn this. Wanatakiwa wajifunze hivi. Siku nyingine sitakuwepo mimi, basi wao wanaweza wakaendelea na kazi kwenye maisha yao, nao wanaweza wakafanya vya kwao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi tu kuwafundisha, sio vile wanakuwa shuleni wanaagiza tunaomba hela ya matumizi. Ah ah, wajue na namna wewe unavyopata hiyo hela ya matumizi. So hii ni timu yangu kama unavyoona, yani niko very packaged, nina warembo wa kutosha hapa, so woo, but I'm not selling them. They are already booked with Jesus Christ. So hapa ndo wanafanya hiyo kazi. Naona kule mmeweka kubwa sana ukutani, yaani hatuweki vile, kwa sababu akikunja tu hivi anajifunika hapo, anakufa kifaranga. Mmeweka kubwa sana, kwa hiyo lazima uitandike uisogeze huku, na hakikisheni mnaziba moja, mnaziba blesi, sogeza kule hiyo, sogeza kule, wasiweze kuchimba mpunga. Unaona eh? Hiki ni kijiji cha ujamaa na kujitegemea. Kila mmoja anatakiwa afanye pati yake. Hakuna kulemba mwenzangu, maisha magumu, you have to fight together. Woo! Mwalimu alisema tuhamie kwenye vijiji vya ujamaa na kujitegemea. Ile Sogeza, mnaikumbuka Sogeza? Watu wa miaka 1980s huko mnakumbuka? Jana niliwatumia karibuni watoto wote. Ambaye anakumbuka yeye alikuwa darasa gani kule au alikuwa chekechea, basi atuambie. Woo! Basi haya ndo maisha ambayo tunaishi na watoto wetu.